Sehemu zote ambazo inatakiwa kupita. Katika lugha nyepesi anasema kwamba amenifilisi. Lakini mimi nataka niseme jambo moja tu hapa sana, nataka nizungumze na waandishi wa habari. Ninyi mna uwezo mkubwa sana, waandishi wa habari. Leo hii watu waliokuwa vijijini kule, taarifa wanaipata kupitia ninyi waandishi wa habari kwa haraka zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Mkiamua kutumia vyombo vyenu vizuri kwenda kuhamasisha Watanzania kuhakikisha tunajaa katika uwanja wa Taifa, inawezekana. Leo hapa waandishi tuliopo, maiki zinafika 50. Kila mwandishi akasema mimi nabeba jukumu kuhakikisha na kwenda kuwashawishi Watanzania 1000 waje katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi nafikiri uwanja huu unajaa. Na kuna muda mwingine ziko baadhi ya nchi waandishi wa habari linapokuja katika swala la timu ya taifa huwa wanasema timu ya taifa ni mali yao. Mimi nafikiri ifike muda nanyi waandishi wa habari wa Tanzania mseme timu ya taifa mali yenu.
Mali yetu.
Mpambane kuhakikisha kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa. Huu uwanja unachukua watu 60,000. 60,000 tu, ambao ukienda kwenye takwimu sahihi za Dar es Salaam kuna watu zaidi ya milioni 8 Dar es Salaam tu. Maana yake tukiamua kufanya hamasa ya kweli, tukaenda kushawishiana Watanzania tuje kutoa support juu ya timu yetu, watu wa Dar es Salaam tu tuko tayari kuujaza uwanja kuliko mtu mwingine kutoka katika sehemu nyingine yoyote. Leo Ali amesema hapa, mimi ambayo namsupport katika hili.
Mwingine msupport.
Tukiamua kuanzia leo, tulia wewe. Tukiamua kuanzia leo, ma-influencer wa timu sisi pamoja na nyinyi waandishi wa habari, kauli yetu ikawa moja kuzungumza, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naamini siku hiyo ya Ijumaa saa 4 mageti ya tayari na kwa wameshafungwa, Watanzania wameshajaa.
Sahihi.
Leo hii tunapenda sana story za mambo mengine. Ali amesema hapa jukumu letu libaki kuwa moja tu, moja tu. Kuna mwaka tuliwafunga Burkina Faso hapa, wakati ule wakina Erasto Nyoni, akina Yvonne Mapunda, wao walikuwa wanasema moja ya sababu ukiachilia uwezo ni historia ambayo kila wakikutana kwenye korido, Erasto anamwambia Yvonne Mapunda, unajua jukumu lako? Anaambia najua, kuhakikisha nikae golini mpira usifanyaje? Usipite. Nasi waandishi wa habari na pamoja na sisi na mashabiki, jukumu letu liwe hili moja tu. Tukikutana kuna muda mwingine hata salamu tuzisahau kidogo. Eh bwana wewe vipi? Naambia mimi ni Ijumaa nakuja katika uwanja Benjamin. Na wewe je nakuja? Kwa hiyo mechi sio nyepesi, ni mechi ngumu. Lazima tuambizane. Swala la kwenye pichi tumwachie Hemed Morocco. Sisi mashabiki wa 12 tuna nguvu ya kutosha kuhakikisha kwamba vibe tunalitoa lile jukwaani tunalipeleka kwa Clement Mzize, wanakwenda kupambana kwenye jasho na damu ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Moja kubwa, lazima tuunge jitihada. Ndugu yangu hapa Ali amesema za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Leo hii tuna jukumu la CHAN 2027, tuna jukumu la AFCON. Serikali imetoa mabilioni ya pesa. Leo Samia Stadium iko zaidi ya 51% ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda nini? Linakwenda vizuri. Kama Mheshimiwa Rais anajitolea kwenye jasho na damu, kwa nini Watanzania tusipambane kuja kutoa support siku ya Ijumaa kuhakikisha kwamba tunakuja kutoa support kwa wachezaji wetu wa timu ya taifa? Kwa hiyo mimi sana niwaombe waandishi na niwaombe Watanzania tusimame tu katika lugha moja kubwa kuhakikisha kwamba tunaipa support timu ya taifa ili kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini moja ya matokeo mazuri, watu ambao watakayeweza kuchagiza ni sisi mashabiki ambao tutakuwa tumejaa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na ikiwezekana nimuombe mheshimiwa hapa, hiki ninachozungumza nina uhakika nacho, uwanja wa Benjamin Mkapa unakwenda kujaa mapema, na ikiwezekana wafanye utaratibu kwa kuwatisha tu wa Morocco na ule uwanja wa Uhuru pale upate nafasi watu kuingia. Vibe lijai kule na vibe lijai huku.
Kama ilivyokuwa kwenye wiki ya wananchi. Vile vile.
Unajua siku zote Waswahili wanasema kwenye safari ya mamba na kenge na koamu. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari, tujue hilo jukumu liko mbele yetu ili kuhakikisha kwamba tunatoa sapoti. Inshallah mimi kwenye dakika 90 sina mashaka yote, najua vijana wameandaliwa vizuri, wao wanasubiria hiyo mechi. Na bahati nzuri niseme, tunajua mambo mengine japokuwa yastahili kusema, lakini niseme. Mimi jana niongea na wachezaji kama wawili watatu, wakanambia brother, sikiliza, kwa nafasi yako uliyokuwa nao waambie Watanzania waje wasio na wasiwasi, Morocco anakaa. Asante sana.
Twende chap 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 chap. Dakika moja mbili.
Ami sekunde 8.
Sekunde 8.
Yeah. Jamani, kwa sekunde 8 mimi naitwa Akilimali Makame. Heshima yenu viongozi, lakini heshima kwako semaji na mainfluencer wenzangu. Mimi nasimama upande wa waandishi wa habari, lakini nasimama upande wa mashabiki na Watanzania wote, wapenda soka na wasiopenda soka. Kwenye hili swala la CHAN na huu mchezo ambao uko mbele yetu dhidi ya Morocco, tuungane, tuwe wazalendo, tuiwakilishe timu yetu, tuhakikishe kwamba inakwenda mbele. Mimi huwa nakasirika sana nikifika uwanjani nikikuta vibe dogo, mashabiki hawajajaa. Huwa naharibu hapo siku yangu, kwa sababu huwa natamani kuona Mkapa ikijaa. Mkapa Stadium ikijaa huwa ni fahari kwa mashabiki mpaka wachezaji. Sio wachezaji tu wanajisikia vibaya uwanja usipojaa, mpaka baadhi ya mashabiki kama mimi huwa nakasirika sana, kwa nini uwanja hujajaa? Kwa sababu silaha kubwa ya kuwateketeza wapinzani kiwanjani, cha kwanza ni uwanja ukijaa. Tulikuwa na mchezo mgumu wa kufuzu AFCON dhidi ya Guinea. Ule mchezo wale Guinea wanapoingia uwanjani wanaangalia yule Guirassy yule anaangalia anahisi kama yuko Europe. Kumbe hapa ni Afrika Mashariki na ni Tanzania. Kwa namna walivyokuwa wanauangalia ule uwanja wakajua Afrika Mashariki wameungana, lakini ilikuwa ni Tanzania tu. Tulishinda mchezo muhimu. Kwa hiyo nafikiri kuhusu kushinda mimi sina wasiwasi. Wasiwasi ni kwetu sisi mashabiki. Watu wa mikoani wanatutegea sisi watu ambao tuko Dar es Salaam kuja kwenye timu ya taifa. Timu zetu kubwa hizi zikicheza, mashabiki wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali, mikoa yote wanakuja kwenye jambo kubwa. Kwa hiyo na hili ni jambo la kitaifa. Na waomba mashabiki wenzangu wa Tanzania wenzangu ambao wako mikoani, Mbeya, Mwanza, Morogoro, Arusha, Dodoma na kwingineko kote, tusafiri tuje tuiunge mkono timu ya taifa. Hii ndo timu mama. Hii ni timu yetu sote. Ni timu ya Ahmed Ally, ni timu ya semaji Ally Kamwe, mwenyekiti wa wasemaji wote, ni timu ya katibu, ni timu ya viongozi wote. Kwa hiyo mimi niwaombe, twendeni tukapambane. Kwanza Morocco tuna kisasi nao, nina hasira na Morocco.
Wasije kalia basi.
Talia semaji mimi bwana.
Meja njoo.
Ungeniruhusu bwana.
Pishe meja, pishe.
Haya basi, kwa heshima yako kwa niondoke. Morocco tuna hasira nao, wameakanyaga.
Mambo vipi? Naitwa Nabii Meja, shabiki wa Yanga, lakini nilikuwa kwanza huko nguvu mbili kabla sijakuwa Yanga. Shukrani kwanza kwa katibu na serikali kwa ujumla na kwa BMT kwa kutupa nafasi sisi influencers, kwa sababu nadhani nilichat na wewe mheshimiwa kuhusu hili swala na Waswahili wanasema, sio Waswahili, yes, nimeonyesha nguvu yangu na nimepata nafasi, lazima niseme.
Umeonyesha nguvu yako Meja. Kwa huo unamtext kati.
Huwa anamtext sana katibu. Na kitu nilichomueleza nilimwambia kwamba mzigo mzito ampatie Mnyamwezi.
Wewe endelea, endelea.
Yaani ili swala la kuipa promo timu na kuleta hamasa lilitakiwa liwe kwetu sisi kama influencers, kwa sababu hapa nina Kisugu, nina Akilimali na kuna wengine wakina Agisiba, wakina wako wengi sana ambao tunaweza kulifanya hili jambo. Kwa hiyo kwa sasa lilipofika kwetu sisi, naomba wizara pamoja na BMT msiwe na wasiwasi, mmelifikisha mahali husika.
Kwa sababu sisi ndio watu wa football kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku. Hivi vyombo vya habari unavyoviona vinatuhoji asubuhi, mchana mpaka jioni. Kwa hiyo pengine mlikuwa mmechelewa tu kama wizara na BMT kutupa sisi. Sisi mmetuletea hili jambo, mmeleta sehemu husika, kwa hiyo tutaifanya kazi vizuri na kwa weledi. Umeelewa? Jamani, tunaelewana? Nafasi hii nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu na nimeipata, nashukuru. Kwa hiyo tutakwenda kuhamasisha na kuwasihi mashabiki wote nchini kwa ajili ya kufanya promo. Lakini mheshimiwa, pamoja na mliokuwepo hapa, kuna jezi za rangi hii zikitumika wakati mwingine zinaondoa kidogo vibe. Kwa hiyo tunaomba na japokuwa pengine mkutaka labda kuna nini, ikiwa haya ni njano peke yake, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanakuwa wanahisi kwamba pengine labda kuna jambo fulani. Kwa hiyo inapocheza timu ya taifa tujitahidi basi tuvae hizi za blue au hata nyeusi. Nadhani hizo jezi zipo, sababu kuna wakati mwingine vitu vidogo hivi mnaviona kama vidogo, lakini kuna mtu mwingine anaweza akaleta tu kinyongo baada ya kuona timu ya taifa imetumia rangi ya njano. Kwa hiyo hili jambo nalo sio dogo, lakini kwenye football nalo lina maana sana. Kwa hiyo nashukuru sana, naishukuru wizara, BMT, kwa pamoja wote tuiunge mkono Taifa Stars kwa ajili ya kumfunga Morocco Ijumaa. Karibuni sana uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium.